Leo tuna somo moja linaitwa Why Me? Why Me? Watoto wengi wa Mungu, kuna muda tunapitiaga sehemu na unaweza usipokuwa makini unaweza ukaacha ulokole wako. Muda mwingine unaweza ukapita kwenye maisha ukatandikwa kweli kweli, afu ukamwambia Mungu, hivi Mungu, kwa nini mimi nimepita kwenye hii tabu? Kuna dada mmoja hapa Dodoma tukutana naye, ameokoka, amekuwa mwaminifu, anatoa fungu la 10, anafanya kila kitu ambacho kinatakiwa, lakini biashara yake ndio ikawa inazidi kudidimia. Kila anapofanya juhudi yoyote ya kiroho ndipo inazidi kudidimia. Na siku ambayo tulikuwa tumekutana kwa ajili ya kuomba, kitu kimoja cha kwanza baada ya kuongea yote akajiuliza, why me? Why me? Kila kitu changu kinadondoka, kila kitu changu kinafeli. Na nadhani miongoni mwetu wengi tuna hayo maswali yanayojiuliza, si ndio? Unakuta umeingia kwenye ndoa, umekuwa mwaminifu kwa kila kitu, lakini mambo hayaendi vile ambavyo ulitegemea yawe. Na mwishowe swali linakuja, why me Lord? Why me Lord? Ukienda kuomba uombi kwa ajili ya kumshukuru Mungu, ombi lako la kwanza unalosimama nalo, Mungu why me? Umeruhusu haya yote. Yes, Mungu ameruhusu haya yote kwa sababu anajua unaweza kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kidogo darasani, alafu baadaye tumuombe, tumsihi Roho Mtakatifu aweze kututia nguvu. Amina. Fungua mimi kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 13. Samuel wa kwanza 16 mstari wa 13.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, ndipo Samuel akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samuel akaondoka akaenda zake Rama.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndipo Samuel, na tunajua Samuel alikuwa ni nabii kwa kipindi kile, alikuwa sehemu ya waamuzi wa Israeli na alikuwa anaheshimika sana. Na Mungu alimwambia akatafute kijana ambaye atarithi nafasi ya Sauli, kwa sababu Sauli hakuwa anaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, na Mungu alichukizwa na Sauli mfalme. Kwa hiyo Mungu akamwelekeza aende kwenye nyumba ya mzee mmoja anaitwa Yese, na akifika katika hiyo nyumba Mungu atamwelekeza yule ambaye anafaa kuwa mfalme ampake mafuta. Na mzee Yese alikuwa na watoto 8. Katika watoto 8 ni watoto 4 tu ambao nimesoma Biblia nimejua majina yao, na kuna 4 hawajatajwa. Wa kwanza anaitwa Eliabu, wa pili anaitwa Abinadamu, na watatu anaitwa Shama. Baada ya hapo kuna 4, 5, wa 6, wa 7, siyajui majina yao. Anakuja wa 8 wa mwisho anaitwa Daudi. Na kipindi Samuel amefika nyumbani kwa mzee Yese, sijajua ni bahati mbaya ama ni mpango wa Mungu, Daudi hakuwepo kwenye lile kusanyiko. Kwa hiyo chakula kikaandaliwa na Samueli akawa na pembe ya mafuta, akapita wa kwanza Eliabu amepanda na misuri. Mungu akamwambia sio huyo, mimi siangaliagi kwa nje, naangaliaga kwa ndani. Wakapita wote, Hakuna aliyekuwa ameugusa moyo wa Samueli. Na baadaye akauliza, hauna mtoto mwingine yoyote mzee Yese? Yese akamwambia, kuna mmoja mdogo wao wa mwisho anachunga kondoo huko, huyo ndo aliyebakia. Akamwambia, emu mlete. Alipomleta, Mungu akamwambia, sasa huyu ndiye niliyemkusudia. Maana yake katika kundi ambalo lilikuwa linadhaniwa yupo mtu sahihi, hakuwepo mtu sahihi. Na yule ambaye alikuwa anaonekana siye sahihi ndiye aliyekuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote unavyojiona sivyo Mungu anavyokuona. Wanadamu wanaweza wakakutengenezea mazingira, wakakutengenezea namna ya kuonekana haufai mbele ya jamii, ya kuonekana wewe ni mbaya mbele za watu. Lakini wao wanachokiona sicho Mungu anachokiona. Ujue Mungu anajua tabia yako. Unalifahamu hilo? Mungu anajua failure zako. Mungu anajua weakness yako. Lakini bado Mungu anaendelea kukutumia katika hizo hizo weakness ambazo unazo. Kwa sababu Mungu anavyokuona sivyo wanadamu wanavyokuona. Na ndio maana watumishi ambao wamepewa jicho la kimungu hawatoagi lawama kwa watu. Wanachokifanya wanazidi kukuombea. Kwa sababu unaweza ukamuona kuna yule kahaba aliyewarehemu wana wa Israeli anaitwa Rahabu. Unaweza ukamuona Rahabu ni kahaba, lakini mbele za Mungu anamuona Rahabu ni shujaa wa Israeli. Kwa sababu Mungu anachokiona sicho wanadamu wanachokiona. Sasa kwa Daudi, Samueli amepata assurance ndani yake. Ingawa Daudi ni mdogo, hana nguvu, hana mwili kama ndugu zake, hana experience ya vita, lakini Mungu akamwambia, Samuel, huyu unayemuona mbele yako ndiye ninayemtaka awe mfalme. Na Biblia ukisoma mistari ya nyuma inasema chakula hakikuliwa mpaka Daudi alipofika. Manake meza imeandaliwa, lakini anayetakiwa kukaa kwenye meza kuruhusu iko chakula kile hajafika kwenye meza, ingawa kila kitu kiliandaliwa na sio kwa ajili yake, kwa ajili ya watu wengine. Ni maombi yangu jioni ya leo, chochote ambacho kimekusudiwa kwenye maisha yako kisifanyike mpaka umeketi katika hiyo meza. Hata kama itawachukua miaka 10 ama 20, kwa sababu haupo katika hiyo meza, wasinawe mikono kula mpaka umefika. Kwa hiyo ili waweze kula chakula haraka na mapema, inabidi wakutafute wewe ukae katika hiyo meza. Ili wazungu waweze kuachilia hizo fedha, ili hiyo scholarship iweze kuja kwako, ili huyo sponsor aweze kuja kwako, ni lazima wewe uwepo ili hizo fedha ziweze kuja. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi hakuomba, ilikuwa ni mipango tu ya Mungu. Why me? Why me? Tell your neighbor, why me? Kwa sababu una kusudi la Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sipo napotaka twende. Twende mbele kidogo. Kwa hiyo Samueli akachukua pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Kwa hiyo ndugu zake walikuwa wanaona kile ambacho kinaenda. Unaweza ukajiuliza Eliabu alikuwa anajisikiaje wakati Daudi anapakwa mafuta? Alafu Daudi ametoka kuchunga, kwa hiyo ni mchafu. Daudi hajaandaliwa. Kina Eliabu walikuwa nyumbani wameshajua kuna nabii mkubwa wa nchi, msemaji wa nchi amekuja na chakula kinaandaliwa. Kwa hiyo wamejipamba vizuri, kama ni suti wamevaa suti nzuri. Alafu Daudi ametoka ni mchafu, hafai, hajaambiwa hata kwenda kuoga mara moja, ameletwa jinsi alivyo. Unaweza kaona namna gani kina Eliabu, kina Sham, kina Abinadabu na kaka zake walikuwa wanajisikiaje. Mtu ambaye hawakudhani akuwepo kwenye listi, leo hii ndo anakaribishwa kukaa na mfalme, anakaribishwa kukaa na mtu mkubwa katika meza. Ndio maana siku zote usijihesabie haki, ila acha Mungu akuhesabie haki. Ukisema mimi ni bora kuliko fulani, nani amepima viwango vyako? Hamjawahi kuonaga samani, lakini kwa wadada, wale wadada wazuri wanasemaga mimi ni mzuri kuliko fulani, ndio mara nyingi hawaolewagi.
Na wale ambao wanawadharau wanasema, ah, huyu naye wa kijijini mshamba, ndo anaveshwa pete, ndo anapigwa vigelegele. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe ulijihesabia haki, ila hiyo haki haikutoka kwa Mungu. Siku zote watangulize wengine. Wewe mwambie Mungu, kwa nafasi yako na kwa muda wako, nipe ka promotion. Afu utashangaa pale ambapo ulikuwa huna taarifa yoyote, Mungu anakukumbuka katika kusahau kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu jioni ya leo, kila aliyesahaulika Mungu akamkumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele kidogo. Na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Kwa hiyo Daudi siku zote alikuwa anafanya kazi kwa nguvu zake. Daudi alikuwa anachunga na Mungu anamchukulia tu kawaida. Lakini kuanzia siku hii alipomiminiwa mafuta, kuna kitu kilitokea kati ya Daudi na ndugu zake saba pamoja na mzee wake. Kuna utofauti ukaanza kuingia kwa Daudi, ambao huo utofauti haukuwa siku zote. Na huo utofauti ukaanza kumtofautisha Daudi na familia yake yote. Ingawa ni mdogo, ingawa amedharauliwa, ingawa hafai mbele zao, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu ndani yake, Daudi akaanza kuwa wa tofauti. Mtu ambaye ana nguvu za kimungu ndani yake, ana nguvu za kiroho, huyo mtu kwenye ulimwengu wa roho ni giant. Inawezekana ukakaa naye ukamuona ni wa kawaida, lakini inapokuja kwenye action na kusudi la Mungu, huyo mtu anatumiwa na Mungu kuliko wewe. Ndio maana nawaambiaga hata waimbaji, sio kwa sababu ya sauti, sio kwa sababu ya uwezo wako, ila mwenye mafuta na Mungu akishika mic, hata kama sauti lake ni libaya, utaona nguvu ya Mungu inashuka. Hata watumishi, sio sauti kubwa, sio maneno mengi, makelele mengi, ila Roho Mtakatifu akikujia juu yako, kuna utofauti Mungu anaanza kukutofautisha nao. Mimi nakwambia, tamani sana nguvu za kiroho kuliko nguvu za kimwili. Tamani sana kukubalika na Mungu kuliko kukubalika na wanadamu. Tamani sana mbingu ikuogope kuliko wanadamu kukuogopa. Tamani sana mbingu ikutambulishe kuliko wanadamu kukutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Daudi baada ya siku hii alikuwa ana nguvu sio za kimwili, za kiroho. Na maisha yakaendelea kama kawaida. Na Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme, ingawa bado anachunga kondoo. Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme, lakini bado ananyenyekea kaka zake na baba yake. Mfalme wa taifa na pembe. Ukiona mtu amepakwa mafuta na pembe, ni heshima kubwa sana katika nchi. Pembe imetua kichwani mwake, lakini Daudi bado ni mtoto mdogo kabisa. Na siku baada ya hii maisha yakaendelea. Daudi akarudi kwenye kazi zake zile zile, ila akaanza kutofautishwa. Kitu cha kwanza cha tofautishwa nacho, Daudi alikuwa anapiga kinubi, akapata kazi nyumbani kwa mfalme. Akitoka kwa mfalme anakwenda kuchunga kondoo wa baba zake, ingawa ndani yake ni nani? Ni mfalme. Sasa wewe umepewa tu nabii, mwakani utaendesha Range. Baada ya kutoka hapo, ukiona magari yote madogo unasema, ah, vigari gani hivi watu wanaendesha? Ah, kuna gari bwana akitaka kujitukuza nalo. Ni neno tu la kinabii ndugu yangu, alijatimia umeanza. Hawa nakwambia ninaona ndoa mwakani majira kama haya utakuwa umevaa shela. Ukitoka tukiona wadada wanasema, hivi wewe na haya mavazi yako kweli kuna mwanaume atakuja kwako? Ni neema tu imeshuka kwako ndugu yangu, usiwe na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuchunga kondoo, endelea kumheshimu Yesu hata kama mafuta yamekuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level ya maturity tunatakiwa tuwe nayo walokole, hata kama Mungu amefanya kwetu, sio kwa uwezo wetu, sio kwa akili zetu, tuseme ni kwa neema ya Bwana.
Tuendelee kuwa wanyenyekevu, tuendelee kuwa waaminifu mbele za Mungu, kwa sababu katika unyenyekevu wetu na uaminifu wetu Mungu hutuchukua katika level zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia maisha yakaendelea, maisha yakaendelea ya Daudi, akaendelea na shughuli zingine. Twende mlango wa 17 mstari wa 15.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehem.
Tuendelee mpaka mstari wa 23.
Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa yabisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Akampelekee akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likakabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika, akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia ndani kidogo. Mara kwanza nimekuambia Daudi amepakwa nini? Mafuta kuwa mfalme. Mstari mlango wa 17, huyo Daudi akalisahau kabisa kusudi lake. Ujue ukiambiwa utakuwa mfanyabiashara mkubwa hapa Dodoma, tunachotegemea kukiona sio kutoka kwenye biashara ukaenda kufanya kazi nyingine. Tunachotegemea kuona uanze ama uendeleze ile biashara ambayo iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwalimu, tumeambiwa tunaona promotion kazini kwako. Tunachokitegemea sio utoke kwenye ualimu. Tunachotegemea tukuone ukiendelea kwenye ualimu, alafu tukuone Mungu akikuongeza kupitia kwenye ualimu wako. Kama ni mfanyakazi the same. Yaani tunategemea promotion ambayo itakuja katika kitu ambacho Mungu amekusemesha. Kwa Daudi, Mungu amemsemesha kuwa mfalme, lakini Daudi hakuwa na experience yote ya kuwa mfalme. Na hajui Daudi ataanzia wapi ili aweze kuwa mfalme, ingawa rohoni Mungu amemwasaini kuwa mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi ingawa ameambiwa, lakini Daudi aliendelea na kazi zake zile zile. Aliendelea kuchunga kondoo na alipata kazi nyumbani kwa Sauli, akaendelea kufanya kazi nyumbani kwa Sauli. Kwa hiyo anatumika asubuhi mpaka jioni, anarudi na ujira sawa, lakini amechoka, lakini hayuko katika kusudi la Mungu ambalo amemtengeneza nalo awe. Maana yake ataendelea kuchunga kondoo, atakuwa msimamizi wa kondoo, lakini hatakuwa mfalme wa watu. Ataendelea kufanya kazi kwa Sauli kama kijakazi ama mpiga kinubi ama kazi zingine maisha yake yote. Na Sauli kwa sababu hajui, hata akitoka atampa mwanae au atampa mtu mwingine. Kwa sababu kupakwa mafuta hakukufanyika kwa kila mtu, kulifanyika nyumbani kwa Yese kwa siri. Kwa sababu ingejulikana kuna mtu ameteuliwa kuwa mfalme, Sauli angemuua. Na alipojua Sauli Daudi amepakwa mafuta, tunajua nini kilitokea.
Alianza kumuinda ili amuue. Manake hata sisi watoto wa Mungu, wazo ama kitu kinachokuja cha kimungu ndani yetu usikitoe nje kwanza, hakikisha mpaka Mungu amekitamia na amekupa ruhusa. Otherwise kuna maadui wa kutaka kukiua kitu chako. Wengi ndoto zetu zimefutika ama zimekufa, sio kwa sababu Mungu hajasema, ila tulianza kutoa kitu cha kimungu kabla Mungu hajaweka ulinzi wa kutosha ndani yetu. Ndoto nyingi zimekufa, vitu vingi vimekufa kwa sababu tulipoambiwa ama tulipoota ama kuelekezwa haraka tukatamka. Na tulivyotamka, Sauli alikuwepo kuua kila kitu ambacho tunakifanya. Mstari wa 15, Daudi, Biblia inasema alikuwa akienda kwa Sauli. Manake bado anaenda kumtumikia Sauli ingawa ndani yake yeye ni mfalme. Bado anaendelea kuchunga kondoo baba yake. Analitumikia kusudi sawa, lakini hilo kusudi halipo katika mpango na mafuta ambayo Mungu amempaka nayo Daudi. Kwa hiyo atafanya kwa nguvu zake vizuri sana, lakini hiko kitu hakimuonyeshei au kumpelekea Daudi kwenye hatima ya kuwa mfalme. Kwenye kuchunga anakutana na wachungaji. Hapa Dodoma wachungaji wakubwa ni kina nani? Ni Wagogo ama ni? Sisi watu wa Mara ni wafugaji. Yaani asili yetu sisi ni wafugaji. Kwa hiyo na ugomvi mkubwa kwetu sisi ni Wamasai. Wamasai na Wakuria wakai pamoja kwenye kuchunga. Kwa hiyo kama ni hivyo, sio tu utakutana na mabosi wa zile ng'ombe, utakutana na wale wachungaji. Sasa niambie, kutoka kwa mchungaji aweze kukupa connection mpaka uje kuwa mfalme wa nchi, itachukua muda gani? Kuwa mjakazi ndani ya nyumba tu ya Sauli, utakutana na watu wangapi wa namna yako mpaka umfikie Sauli? Manake analikusudia, anafanya jambo sahihi, lakini kwake yeye siyo sahihi. Manake kuna muda unapita, Daudi akifikiria anasema nimepakwa kuwa mfalme. Nimepakwa kuwa mfalme, mafuta nimemiminiwa na nabii mkubwa wa nchi yetu. Na mbingu imesikia na Mungu amesikia, lakini mbona naendelea kuwa kijakazi? Mbona naendelea kuchunga kondoo? Mbona sioni mwanga kule ambapo ninatakiwa kile nilichoambiwa niweze kukiona kwenye maisha yangu? Na hii ndio inatupa shida watoto wengi wa Mungu. Tumeambiwa maneno mengi sana, tumeambiwa unabii mwingi sana, lakini sio tunaota, lakini sio hata ndugu zetu wanatuambia vitu ambavyo wanaona ndani yetu, lakini kadri tunapotaka kufanya hivyo vitu havitokei kwenye maisha yetu. Sijui wangapi wamepitia hiyo experience. Unajiona wewe ni mkubwa sana. Na sio hiyo tu, hata kanisani mchungaji wako amekwambia wewe ni mkubwa. Na sio watu wanajua una kitu kikubwa, lakini hakitokei kwenye maisha yako. Una mafuta ya kuwa mfalme, lakini bado unaendelea kufanya kazi nyumbani kwa Sauli. Una mafuta ya kifalme, bado unaendelea kuchunga kondoo. Una mafuta ya kifalme, lakini bado unaendelea na kazi ile ile ya shilingi 10, shilingi 20, ingawa wewe ni mfalme. Ukienda kwenye maombi unasema, Mungu, kwa nini havitokei kwangu? Kwa nini sioni hatua zikisogea? Daudi ikawa anafanya hivyo kila siku na maisha yanaendelea, ingawa anatembea katika nguvu za Mungu. Ukisoma mlango tuliotoka, mlango wa 16, Roho Mtakatifu yuko ndani yake, anamsaidia katika kila anachokifanya, lakini anafanya kitu sahihi kwa wengine, lakini kwake yeye sio kitu sahihi. Nini kilitokea? Kwenye ulimwengu wa roho Mungu akaanza kufanya vitu. Mstari wa 16 anasema, na yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Angalia connection ya mlango mstari wa 16 na mstari wa 15 na 16. Hamna connection yoyote ukisoma. Daudi kwenda kufanya kazi kwa Sauli na kuchunga kondoo, alafu Biblia inakuhamisha, inakupeleka kwa Goliath. Inasema alikuwa akiamka asubuhi na jioni. Yaani manake asubuhi Goliath anatokeza, anatukana, anatukana, anaondoka. Anaenda anakula, anashiba.
Akishiba haendi kufanya kazi, anashiba ili aje kukutukana tena jioni. Anarudi anatukana, anaenda nalala. Wanakuja wanamkanda, wanampa maji ya tangawizi, koli achie kwa ajili ya kukutukana. Anaamka tena kesho asubuhi, anakutukana. Anaenda anakula, anashiba, anarudi jioni. Siku 40 Daudi anakutukana. No, Goliath anawatukana. Angalia connection gani ipo kufanya kazi kwa Sauli, kwenda kuchunga kondoo na kutukana. Na anawatukana Daudi asikii matusi, kwa sababu wanapoenda kuwatukana ni vitani. Daudi yuko mbali kabisa. Daudi ana mafuta kuwa nani? Anafanya kazi gani? Anachunga kondoo. Na kufanya kazi kwa nani? Kwa Sauli. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho Mungu anaanza kutengeneza. Daudi hana taarifa. Mungu akimwangalia Daudi anaona Daudi sasa anapotea na muda unakimbia. Hebu ngoja niende kwenye sehemu ambapo sasa Daudi kwa namna yoyote kuna mazingira yatengenezwe. Kuna muda Mungu anatutengenezea mazingira wakati sisi tunaendelea na biashara zingine kabisa. Mungu amekukusudia mtu fulani ndo atakuwa mke wako, alafu wewe saa hiyo samani sijui nani anatumia, una date mwanamke mwingine kabisa na umeshaenda hata kutoa mahali, lakini Mungu akikuangalia hakuoni miaka miwili na huyo mtu kwenye ndoa. Huku Mungu kuna mazingira anayatengeneza. Wewe hujui unaendelea na shughuli zako, lakini huku kuna mazingira Mungu anatengeneza, sema huyu mwanangu akiingia huko hakai. Hebu ngoja nimtengenezee mazingira huko, na yanatengenezwa, wewe huna taarifa. Mfilisti anatukana majeshi, Daudi anachunga kondoo. Mfalme nchi yake inatukanwa, yeye anachunga kondoo, mbuzi watano wale sijui 10 wa mzee Yese. Huku nchi inatukanwa matusi, yeye hana taarifa. Mfalme katika ulimwengu wa roho, Mungu anamuona mfalme. Mungu hamuoni Sauli, anamuona Daudi mfalme. Alafu mfalme nchi yake inatukanwa, yeye ndo kwanza yuko busy na kondoo. Akitoka hapo anaenda kwa Sauli, anafanya kazi kwa Sauli, anarudi tena kesho, anaendelea huku. Mfilisti siku 40 anatukana, na Mfilisti hakuacha kutukana mpaka siku 40 zilipofika. Maanake anamtukana mtu ambaye hayupo kwenye eneo. Anayetakiwa kutukanwa ni mfalme. Ujue Tanzania tunakuwa represented na nani? Na rais. Rais wetu akitekwa, nchi imetekwa. Na ndio maana rais anakuwa mtu wa mwisho kukamatwa. Akikamatwa rais hivi tap, nchi imekamatwa. Manake Mfilisti anawatukana, lakini katika ulimwengu wa roho anayemtukana hayupo kwenye eneo. Yaani leo nifuatilie taratibu afu baadaye useme why me? Anayetafutwa kutukanwa hayupo kwenye eneo. Kwa sababu hiyo anayetukana haachi kutukana. Hiyo shida ambayo ipo sehemu haiwezi kuisha kwa sababu anayetakiwa kutoa solution hayupo kwenye hilo eneo. Kuna vitu vinatokea pale ulipo kwenye eneo lako ama sehemu nyingine, kwa sababu haupo hilo eneo, hivyo vitu havisimami kuisha, kwa sababu anayetakiwa kuja kuvisimamisha hayupo kwenye hilo eneo. Anaendelea kuchunga kondoo na mbuzi. Maana yake anaendelea kufanya kazi nyingine, ingawa ana mafuta yale, lakini hayupo kwenye hilo eneo. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ile neema haipo kwenye hilo eneo, wanaendelea kupata shida watu wengine, wakati anayetakiwa kusimamisha hiyo vita yuko kwenye eneo lingine. Unaweza ukakuta ni taasisi inatakiwa isogee kwa hatua kubwa sana, lakini kwa sababu wewe Daudi haupo katika hiyo taasisi, kila siku inazidi kushuka, kila siku inazidi kushuka, kila siku inazidi kushuka. Ni kwa sababu haupo. Ukijua neema ambayo iko ndani yako, kuna vitu havitakupa shida kuanza kuvifanya, aidha umeambiwa ama hujaambiwa, utaingia kufanya.
Mimi naambia watu hata kanisani kwenye huduma, ukiona wewe unaweza kuwa unawahi kufanya usafi, usisubiri mpaka uambiwe njoo ufanye usafi. Wewe njoo anza kufanya usafi. Ukijua nina mafuta katika eneo hili, usisubiri mpaka utafutwe. Kimbilia haraka, fanya, kwa sababu katika kufanya hivyo Mungu anajitukuza katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anisaidie, tuendelee. Mstari wa 17. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanae. Angalia connection ya mstari wa 16 na 17, hamna. Mfilisti anawatukana, alafu angalia Yese anachokimwambia Daudi. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanae, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa yabisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Yese, Biblia haijasema kama alisikia yale matusi, ila kadiri alivyokuwa anaendelea kutukana yule Mfilisti, kuna kitu katika ulimwengu wa roho, Mungu bado anaendelea kutengeneza mipango. Kuna kitu kama wazo likamjia mzee Yese. Hiyo asubuhi mzee Yese ameamka, anamwambia Daudi, leo huendi kwa Sauli, leo huendi kuchunga kondoo, ila leo kuna kitu nataka unifanyie mwanangu. Kuna ndugu zako watatu katika familia ya Yese waliopata nafasi ya kwenda vitani ni watatu. Alienda Eliabu, Abinadabu na Shamu. Akaambia, hawa wanangu wako vitani, ninatamani uweze kuwapelekea chakula. Swala la kujiuliza, kulikuwa kuna ndugu zake wengine wanne. Kwa nini mzee Yese hakuwatuma katika wale wanne ambao ni wakubwa zaidi ya Daudi? Anamtuma Daudi mdogo aende vitani ambapo kuna hatari. Kambi inaweza ikavamiwa saa yoyote, mabomu yanaweza yakapigwa, Wafilisti wanaweza wakavamia na kumuua pamoja na Daudi. Lakini ujasiri anaupata wapi mzee Yese wa kuacha wengine wanne akamtafuta Daudi mdogo ambaye pia ana kazi ya kuchunga, ana kazi ya kwa Sauli, aziache zote ila aende vitani? Maana yake unaweza ukamwona mzee Yese, usisome mstari kawaida. Unaweza ukamwona mzee Yese, kwa nini hakuwachukua wengine? Alikuwa jambo la kawaida. Katika ulimwengu wa roho, Mungu alianza kumsemesha mzee Yese bila mzee Yese kujua Mungu anamsemesha. Zingekuwa ni akili zake, Yese asingemruhusu Daudi aende. Lakini katika ulimwengu wa roho, Mungu anaanza kumtengenezea Daudi mazingira ya kumtoa sehemu sio sahihi, ampeleke sehemu sahihi. Ingawa kuna hatari, lakini Mungu akiangalia katika hatari hiyo hiyo ndipo Daudi anapotakiwa kuonekana. Ni maombi yangu jioni ya leo, hata kama mazingira hayakubaliki kabisa, lakini ili Mungu ameweka kusudi na wewe ujidhihirishe, akupeleke hayo mazingira hata kama yanakukataa. Tusiende kwenye mazingira ambayo tunaonaga kila kitu kimeandaliwa, lakini tuangalie kusudi la Mungu liko wapi. Ngoja nikwambie, kama kuna neema ya Mungu, unaweza wote wakawa wanalia biashara ni ngumu, lakini kwako wewe, kwa sababu kuna ile neema ya Mungu, hautafunga hiyo biashara. Ni kwa sababu gani? Ni Yese ameona kuna vita, lakini ndani ya Yese ni Mungu ameona kuna utukufu naenda kujichukulia katikati ya hivyo vita. Yese anatumika kumtoa Daudi sehemu ambayo sio sahihi, kumleta Daudi kwenye kusudi la Mungu. Yese ni mzee. Yese anaonekana amechoka katika wazee wa Israeli, lakini hathubutu kuwapa watu wengine nafasi wasiostahili. Anamtafuta Daudi kwa sababu ya yale mafuta. Daudi anapata opportunity. Ni maombi yangu jioni ya leo, kila Yese alipo kwenye maisha yako, popote atakapoona opportunity ya wewe kukaa, akakutafute kwa namna yoyote na kukupa taarifa unayotakiwa kuipata. Mzee Yese anamuita Daudi, alafu sikiza, hamwambii kitu kingine, hamwambii kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Anamwambia hivi, sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, mikate 10 tu, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Angalia, chakula Mikate na bisi vinatumika kumtoa Daudi sehemu sio sahihi, kumleta Daudi kwenye sehemu sahihi. Kama asingetumia mikate na bisi, ingekuwa ni ngumu sana Daudi kuielewa lugha ya baba yake Yese. Lakini Mungu anatumia lugha nyepesi ambayo kwa Daudi kwa umri wake ilikuwa inaingia akilini kuliko kuiongea lugha ya kiroho. Yese amwambii kwamba wewe ni mfalme na majeshi yanatukanwa. Yese amwambii wewe mfalme unatakiwa ukapigane vita. Yese anatumia lugha ya mikate na bisi ili mtoto aweze kuelewa kwamba ni kweli kaka zangu wana njaa, ni kweli kaka zangu hawajala mikate. Swala la kujiuliza, vile vita ama wale wanajeshi walikuwa wanalala njaa? Asingepeleka ile mikate wangekufa? Hakuna. Ila kwa level ya Daudi kuweza kuelewa lugha ambayo Mungu anataka amuelewe ili tu amtoe ampeleke sehemu sahihi, ilitumika lugha sahihi kwa umri wake ili arudi kwenye kusudi lake. Mikate na bisi vinatumika ili Daudi arudi kwenye kusudi la Mungu. Watu wengi tunashindwa kujua lugha sahihi ya kile Mungu anachokitaka ni kwa sababu maturity level yetu ya kiroho bado ni ndogo sana. Mungu anasema na sisi katika level kubwa akitegemea tumekuwa, wakati ndani yetu bado ni wadogo, wachanga. Sehemu nyingine Paulo akasema kuna vyakula vya kupewa watoto, maziwa, lakini kuna vyakula vya kupewa watu wazima. Mungu akusaidie ukue katika level ya kiroho ya kuweza kuielewa lugha ya kimungu haraka iwezekanavyo. Usipoelewa lugha ya kiroho ya Mungu, utaishia kuwa Daudi wa mikate na bisi. Mzee Yese akamwambia Daudi, Daudi, emu acha kuchunga kondoo leo. Unapoteza muda. Acha kwenda kwa Sauli. Unapoteza muda. Chukua mikate na bisi, kimbia haraka kambini. Sitaki kujua kama vita vinaendeleaje, kama watakupiga, kama watakuua, lakini kimbia haraka kambini kwa sababu yule Mfilisti bado anaendelea kututukana. Daudi anatupwa katikati ya hatari. Sio kwa sababu mzee Yese ampendi Daudi, ila kwa sababu Mungu anataka kulitimiza kusudi lake ndani ya Daudi. Mungu anaruhusu upitie unachokipitia, sio kwa sababu Mungu hakupendi. Mungu kuna ufalme anauona ndani yako, na ili ufalme utokee ndani yako ni lazima uende uwanja wa vita ili ufalme uweze kuonekana ndani yako. Hatuwezi kusema yule mtu ni mkuu kama haujapita katika changamoto ya kufika kwenye ukuu. Hauwezi kuwa mfalme kwa mazoea ya kila siku ya kufanya kazi kazi vya kila siku. Inatakiwa kama ni mfanyabiashara, Mungu akudumbukize sehemu ambapo ukiangalia wengine wote mitaji yao ni milioni 500, bilioni 2, bilioni 3, wewe mtaji wako ni shilingi 50,000. Alafu Mungu anakutumbukiza kwenye hiyo biashara. Unakopa mara ya kwanza, hela yote inaenda. Huoni njia. Unasema Mungu, why me? Not why you. You are you because you have the Holy Spirit in you. Inatakiwa kitu cha kumactivate ili nguvu zake ziweze kuonekana. Lazima ujiulize, kwa nini napelekwa vitani na mimi ni Daudi mdogo, sina uwezo? Mungu hamuoni mwingine katika hiyo familia yenu wa kuondoa kwenye mizimu na matatizo, anakuona wewe. Wewe ndio unapambana vita ya ndugu zako wote. Mapepo yote yanakuja kwako. Nguvu za giza zote zinakuvaa wewe. Wao wanaendelea kula bata vizuri. Lakini ni kwa sababu ya nini ni wewe? Kwa sababu Mungu akiangalia mafuta aliyokupaka nayo, anaona ukuu ndani yako kuliko unavyojiona. Bisi na mikate vinaweza vikasababisha tu uende kwenye kusudi lako, lakini Mungu hatamani ufocus kwenye bisi na mikate, anataka ufocus na Sauli. Tunaingia. Daudi akafika kwenye uwanja wa vita. Daudi Alipofika, Biblia inasema mstari 22, basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia lile jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Mstari 23, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Sikiza mstari 22, Daudi amebeba mikate na bisi, akijua anawapelekea kuwapa ndugu zake. Alipofika mlangoni Daudi, Biblia inasema akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda mlango. Manake nini? Kuna muda ulifika baba yake alitumia mkate na bisi, lakini mkate na bisi ulimsababisha afike pointi fulani afu aviache mikate na bisi. Sijui kama unanielewa. Mkate na bisi ulisababisha Daudi atoke kwenye kuchunga kondoo na kwenda kwa Sauli, kuto kutumikia kusudi ambalo sio la kimungu. Lilimtoa ili Daudi aende kwenye mlango ambao Mungu anategemea mafuta aliyoyaachia yaweze kufanya kazi ndani yake. Alipofika, mkate na bisi havikuweza kumsaidia tena Daudi kuweza kufika katika hatima ambayo Mungu anaipenda. Kwa hiyo ikafika sehemu mkate na bisi vikaishia hapo. Hakuwaza tena ndugu zake, akaanza kuwaza namna ambavyo jeshi linatukanwa. Alipofika mlangoni kulikuwa kuna mwezesha ama mshika vyombo ambaye yeye amepakwa mafuta kwa ajili ya kutunza bisi na mikate, ambaye Mungu ameshamwandaa. Ukifika hapo usiende kwa ndugu zako, mpe mikate na bisi, yeye atavilinda. Wewe kuna hatua nyingine ninakupeleka. Mungu anapotaka ufike kwenye hatua yako, kuna levels ambazo Mungu anakupeleka hatua baada ya hatua. Ni wewe kuwa sensitive kiroho, kujua ni Mungu anaongea na mimi hata katika hatua hii. Ungemdharau mzee Yese ukasema, baba niko busy, kuna kondoo anazaa leo, ngoja nikaangalia anavyozaa. Kuna point ungeimiss. Inatakiwa uwe sensitive. Yese anapoongea ujue leo Yese sio yeye anayeongea, ila ni Mungu anaongea ndani ya Yese. Kuna Jumatano unakuja unasema leo sio mimi, leo kuna Mungu anaongea ndani ya mtumishi. Kuna kitu leo ninakipata ndani ya mtumishi ambacho sijawahi kukipata. Niwe sensitive kupata anachokisema kinahusiana nini na maisha yangu. Usipokuwa sensitive, kile kitu kikakupita. Bisi na mikate atatuma mtu mwingine, ataviacha kwa mlinzi. Alipofika tu kwa mlinzi, mlinda mlango, Biblia inasema Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi. Amefika na vyakula, akasema hivi vyakula mwisho wake ni hapa. Sihitaji kurudi kwa baba, sihitaji kuvipeleka kwa ndugu zangu. Kuna kusudi la Mungu ndani yake linaanza kupiga kelele. Manake Mungu alikuwa kimya siku zote, anamsubiria afike sehemu ambapo ataanza kuukarikisha moyo wake ili aende kwenye kusudi lake. Ni mapenzi yangu jioni ya leo, Mungu asikupe amani mpaka uone sehemu ambapo anataka kukupeleka. Usione mikate na bisi ukafurahia, ila uone kuna kitu zaidi ya mikate na bisi Mungu anaongea na mimi. Usione tu nimeishia hapa, baba amenituma kupeleka mikate, uone kuna zaidi ya mikate ambayo Yesu hakuiona. Kuna watu wanatufikisha level fulani, alafu wanatakiwa watu wache kwenye hiyo level warudi. Kuna watu wanatakiwa kufika kwenye mlango, hawataki kwenda kwenye jeshi. Tusing'ang'anie watu ambao wanatusaidia. Yes, ni wazuri, lakini wao ni mikate na bisi. Kuna mlango wao unatakiwa ufike, hawawezi kusogea tena. Uking'ang'ania mkate na bisi, utarudi kwa mzee Yese, hautakwenda mbele Mungu anapotaka wewe uende. Daudi ilitosha kumwambia Eliabu, mwite na Shamu, mwite na Abinadamu waje, baba amewaletea mikate. Wangekula, afu angauliza, hey, vita inaendeleaje? Ni nzuri, angerudi.
Lakini kuna level ilifika, mkate na bisi ukakaa pembeni, alafu akaanza kusikia kitu ndani yake. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, ifike getini, Mungu akuambie huyu ni mkate, huyu ni bisi, achana nao, ingia kulikimbilia jeshi. Kuna jeshi liko mbele yetu. Kuna kusudi la Mungu ambalo anataka lianze kufanya kazi ndani yetu, lakini tusiangalie mkate tuliopewa. Kuna watu kwenye maisha yako wanakung'ang'ania, hauwezi kupiga hatua. Waambie hapa tulipofika mlangoni ni mwisho wenu. Mlinisaidia nikasoma, lakini hamtanisaidia nipate mtaji. Mlinisaidia nikamjua Mungu, lakini hamtasababisha nimjue zaidi. Mmetumika mpaka hapa, asanteni, lakini kuna jeshi ninalikimbilia. Kuna kusudi liko mbele yako. Kuna kusudi liko mbele yako. Umedondoshwa ndani ya vita kwa sababu Mungu anajua katika hivyo vita wewe ni mfalme. Kuna mafuta nimekuachilia, hayo mafuta yanapiga kelele ndani yako. Mungu hakumpa amani Daudi. Sikiza, Daudi alikuwa na amani kabla hajatumwa na babake. Alipotumwa na babake akafika mlangoni akaviona vita, kuna kitu kikaanza kupiga kelele ndani yake. Jioni ya leo, kile kitu Mungu alichokikusudia ndani yako, nikimaliza kusema amen, usipate usingizi, kukugarikishe usiku kucha. Kikugarikishe usiku kucha. Ukiamka asubuhi ya kesho useme by any means, either by fire, either by water, I'm going to start again. Ngoja tuendelee. Akawafikia, akawasalimu ndugu zake. Sikiza, anaenda kwa ndugu zake, hana mikate, hana bisi. Hivi nadhani ndugu zake walikuwa wanamwangaliaje? Swala la kwanza, mikate yetu iko wapi? Bisi zetu? Hana majibu. Muda mwingine usitake watu wakuelewe. Wewe fanya kile Mungu alichokuitia. Ukitaka binadamu wakuelewe sana, utamkosea Mungu. Na ukitaka Mungu usimkosee, binadamu asikuelewe. Kaka Alan ni shahidi. Wakati tunaanza huduma hatukuwa na kitu. Tuliitwa tumechanganyikiwa, au watu walituwekea tuone basi mwaka huu watafanyaje, watafika wapi. Wewe chola mpaka tu, unashindwa kujua tumekukabidhi kwa mlinda mlango. Kuna watu wanakucholea mipaka kila siku, wanasema ana mtoto mmoja tuone kama atapata wa pili. Waambie endeleeni kuchola, lakini katika ulimwengu wa roho nimewakabidhi kwa mlinda mlango. Mipaka yenu ya kimwili haifanyi kazi kwa sababu katika ulimwengu wa roho nimeshawakabidhi mlangoni. Mimi nalikimbilia jeshi. Mimi nalikimbilia jeshi. Walimwambia Lewis, huyo kesho tu anarudi kwenye pombe. Wakashangaa mwaka wa kwanza, Lewis hanywi pombe. Mwaka wa pili Lewis anashika mic. Mwaka wa tatu anakemea mapepo. Mwaka nne anaachilia nguvu za tano. Mwaka wa sita kaoa. Ha! Wanasema tunamjua Lewis sisi. Ha! Watakucholea mistari, lakini katika ulimwengu wa roho umewakabidhi wapi? Wao ni mikate na bisi. Mwisho wao ni wapi? Kuna kiongozi wao anaitwa mlinda mlango, umewakabidhi kwao. Hey, mlinda mlango, kuna mkate na bisi. Hizi ni saizi yako, sio saizi yangu. Saizi yangu mimi ni kupambana na Wafilisti, sio kupambana na mikate na bisi. Kuna Wafilisti anayetukana jeshi langu, huyo ndio saizi yangu. Kuna Goliath yuko mbele yangu, ndio ninayemtafuta kumkata kichwa. Kuna Goliath yuko mbele yangu, ndio ninayemtafuta mimi, sio mikate na bisi. Tuendelee, tunafika mwisho. Mstari wa 23 unasema, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea. Shujaa akuogopa Daudi kufika kwenye eneo la vita. Uchumi hautaogopa wewe kuokoka. By the way, ukiokoka ndipo utapigwa zaidi. Wanataka wakuambie hivi, umeingia uwanja wa vita usiostahili kuingia. Watakukaribisha na matusi.
Biblia yangu inasema yule Mfilisti wa Gathi jina lake Goliath akitokea katika jeshi la Wafilisti akasema maneno yale yale mbele ya Daudi. Wakamwambia, we umegusa mizimu ya babu yetu. Ngoja tukuonyeshe. Ndoa inapigwa kila ukichumbia, nakwambia kaka, hilo bichwa lako mtoto wangu ataonekanaje? Wanasema kaka, samahani, unajua nampenda Mungu na mimi nampenda Mungu, lakini watoto wetu ni binadamu, hilo bichwa atalilithije? Nilikuwa niko mwaka wa 3 chuo. Sasa nilikuwa na girlfriend wangu mmoja mzuri, mrembo. Sasa nilikuwa najishughulisha sana na biashara, nauza t-shirt. Hata nazijua zilikuwa zinaitwa This is my year. Ndio ilikuwa nembo yangu. Popote nikienda naziuza sana hizo t-shirt. Zinanisababisha kipato chuoni, silali njaa. Sasa siku moja akaniambia, hivi ji tuongee kwanza maisha. Nikamwambia, hivi kweli watoto wetu wataishi kwa kutegemea t-shirt? Sasa siwezi kusahau. Unadhani nilimjibu jibu gani? Nimwambia Bwana atafungua tu milango, sitauza t-shirt maisha yote. Ni kwa sababu Goliath aliibuka wakati ninaifikia hatima yangu. Goliath hatakaa kimya kwa sababu eti wewe ni mtumishi wa Mungu umeokoka. Ngoja nikwambie, Goliath ndo atainuka zaidi kukupiga. Na Mungu atamwachilia Goliath ajitukuze sana ili hasira ya kimungu iliyo ndani yako iweze kuwaka. Yaani kama kwenu kuna limitation za ndoa, ile sasa yule Mungu aliyemkusudia kuchumbiana naye, Goliath ataibuka ndani yako, ndio utaanza kumchukia vibaya. Yaani wakati huo ikitokea hivyo na Mungu ndo kaleta breakthrough, usihofu. Jua Goliath anayadhani anaendelea kutukana kama siku zingine, hajui kwamba kuna mfalme ameshaingia uwanja wa vita. I love the gospel. Unatakiwa ukisoma Biblia uenjoy kusoma Biblia. Usisome Biblia kama unasoma gazeti. Soma Biblia afu unajiweka wewe kwenye hiyo nafasi. Goliath anaendelea kutukana. Basi tuseme tuache ndio tusi kubwa. Tuache, tuache, tuache. Asubuhi anakaa anaenda kula, anarudi jioni. Tuache, tuache, tuache nyinyi wa Israeli, tuache nyinyi wana wa Mungu. Alafu anashindwa kujua kumbe safari hii hawatukani wakiwa peke yao, anawatukana wakiwa na mfalme. Daudi amepelekwa na chakula, akaviacha chakula, akasema chakula sio saizi yangu, ngoja niingie uwanja wa vita, ngoja huyu Mfilisti atukane nikiwepo. Majini mahaba yalikuwa yanakuhangaisha kabla hujaokoka. Uliposema umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu, sio kwamba yataacha, yatakuja mengine mengi kutaka kukutingisha wewe ni mfalme sio mfalme. Yakija ndani yako yaangalie, afu aseme ngoja kidogo, endeleeni kutukana. Mwambie Mungu. Daudi akaenda akamwambia Sauli, hivi mtu akimpiga huyu Mfilisti nini atapata? Hey. Mnaenda kwa Mungu, mwambie Mungu, ninajua umenipaka mafuta. Hili pepo likitoka ndoa ninayo sina. Mwambie Mungu, umenipa biashara. Nilipookoka biashara yangu yote ikafilisika. Ninajua ni yule Mfilisti Goliati amerudi kwa kasi na majeshi yake. Mungu, hivi ukiweza kumtoa huyu na mimi kuwa wa kwako, biashara yangu itakuwa mara 10 au haitakuwa? Alafu Mungu anakuambia nitaizidisha mara 100. Daudi hakupoteza tu nguvu zake. Lazima tubagain. Nikimuua ninapata nini mimi? Nikimtoa ninapata nini mimi? Mungu, nikiendelea kuwa mwaminifu kwako ninapata nini mimi? Zamani nilikuwa naenda kwa waganga, biashara yangu inaenda.
Sasa hivi siendi kwa waganga, biashara yangu imekufa. Mungu, nini ninapata mimi na wewe? Mimi nafaidika nini na wewe unafaidika nini? Bargaining in a spirit. Nimwambia Mungu, nitakutumikia, sitafanya shughuli zingine, lakini watoto wangu wasikose school fees. Nisikae kwenye nyumba ya kupanga. Kama huko nje nilikuwa navipata, nimekuja kwako sio nivipoteze. Ninajua nitaingia kwenye mapambano, lakini mwisho wa siku nitashinda na niwe maradufu zaidi. Sifanyi hivi eti kukuonea Mungu huruma. Mungu haonewi huruma. Kuna kina Abraham waliishi maisha ya kitajiri. Kuna kina Ayubu walikuwa wakuu kwenye nchi. Mbona wao waliishi maisha starehe? Why me niishi maisha ya chini? Kuna bargaining kwenye ulimwengu wa roho haiko sawa. Walivyokuwa wanaona sivyo ninavyoona. Mungu, fungua macho yangu nione kama walivyokuwa wanaona. Mbona wao walikutumikia kwa kiwango kikubwa na wakawa maradufu zaidi? Why me nakutumikia ninashuka chini? Why me? Something is wrong. Ukisoma kwenye Mathayo anasema, naliwatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Angalieni, kuweni wenye hekima kama nyoka na wapole kama ua, doves. Manake Mungu anajua kadri akiwaona mbwa mwitu, Mungu hatafuti mbwa mwitu kwenda kupambana nao. Mungu kuna kondoo anamtafuta, na yule kondoo akimtafuta anamwachilia katikati ya mbwa mwitu chap. Akimwachia katikati ya mbwa mwitu, mbwa mwitu watataka kwenda kumla. Alafu mbwa mwitu wakifika wakitaka kumla, wanashangaa hawawezi kumla, ila wanaanza kuona busara ndani ya kondoo. Wewe ni kondoo wa Bwana. Matatizo yaliyokuzunguka ni mbwa mwitu. Mungu anachokiangalia anawaona, sio kwamba hawaoni. Mungu anatafuta mazingira ya matatizo, alafu anakuchukua wewe kama chakula chao. Unaposhuka hauwi chakula, busara inaanza kutembea. Anaposema kuweni na hekima kama nyoka, nyoka ana sumu ya kuua. Wewe utakachokuwa unakitoa sio sumu. Wanashangaa kuna hekima unatoka. Baada ya muda mbwa mwitu hatobadilika kuwa mbwa mwitu kuwa kondoo, ila tabia zitabadilika kutoka za mbwa mwitu, ataanza kuwa na tabia za kondoo. Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Manake kuna giza linatafutwa, na Mungu akiliona giza anaachia mwanga. Mungu akiliona giza anamtafuta mwanga yuko wapi, anasema Beatrice ni mwanga wangu, Beatrice ni kondoo wangu. Liko wapi giza? Anakuachilia kwenye giza. Kinachotupa ujasiri, tunatupwa katikati ya mbwa mwitu, lakini mbwa mwitu anashindwa kutula. Kinachotupa ujasiri, tunatupwa katikati ya giza, lakini giza linashindwa kuzimisha moto na ule mwanga ambao uko ndani yangu. Ni kwa sababu gani? Mungu akikuangalia kuna uwezo, yale mafuta aliyokupaka. Yeremia anasema kabla sijaumbwa alinijua, akaniweka kuwa nabii wa mataifa. Kuna ukuu ambao Mungu ameuweka ndani yako. Kuna ukuu unapiga kelele ndani yako. Kinachotafutwa mbwa mwitu wako wapi? Mungu anatafuta mbwa mwitu. Wako wapi mbwa mwitu kwenye familia yao? Anaona uchumi kwenye familia yao ni mbwa mwitu. Anasema no, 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 no. Wewe Mariam, wewe Mariam, wewe sio mbwa mwitu, ingawa umezaliwa katikati ya mbwa mwitu. Wewe ni kondoo. Hebu rudi katika hiyo familia uweze kuwaondoa kwenye huo uchumi. Mungu anaona ndoa ni tatizo. Anasema yes ni tatizo, lakini mbwa mwitu kwa mbwa mwitu hawezi kufanya chochote. Kuna kondoo wangu ninamleta. Yesu anaangalia anasema nina watoto wengi wanne, lakini siwezi kuachilia watoto wote wanne. Kuna mtoto mmoja mdogo anaitwa Daudi, ana nuru ndani yake, ana mafuta ndani yake. Huyo ndo nitakaye mtuma katikati ya vita. Vita ambavyo vimekuzunguka sio vya kusababisha wewe kufa, ila vita ambavyo vimekuzunguka ni za wewe kuwa mfalme katika hilo eneo. Ninaona wafalme jioni ya leo wakitambua ufalme ambao Mungu ameweka ndani yao. Ninaona wafalme wa leo wanasema sitavikimbia vita, ila nitapambana na hivyo vita.
Ninawaona wafalme jioni ya leo ambao walikuwa wanajua wao sio wafalme, lakini baada ya maombi ya leo wanaenda kusimama na kusema, pale mahali palipobomoka nitasimama katika hiyo sehemu. Sitatafuta sehemu ambayo ni salama, nitatafuta sehemu iliyobomoka, kwa sababu katika sehemu iliyobomoka Mungu anahitaji mimi niweze kupatengeneza. Haijalishi umeokoka miaka mingapi. Daudi alikuwa mdogo, hakuokoka, hakujazwa nguvu akiwa sina, alikuwa mdogo wa umri, lakini nguvu ambayo ilikuwa ndani yake ilikuwa ni kubwa kuliko mtu yoyote katika Israeli. Wanasema umeokoka juzi, lakini wanashindwa kuelewa mafuta ambayo Mungu ameiachia ndani yako. Hakuna mtu anayo mafuta katika familia yenu, hakuna mtu anayo mafuta katika kazi yenu, hakuna anayo mafuta katika marafiki zako. Spidi ambayo Mungu ameiweka ndani yako ni kubwa kuliko waliokuzunguka. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Daniel, akatumbukizwa katika shimo la simba. Inawezekana maombi yake akamwambia Mungu, ninakutumikia, ninaenda kufa kifo cha ajabu namna hii. Wale simba walikuwa hawapewi chakula ili wawe na hasira na njaa, kwa sababu ya kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Na anamwambia hivyo Mungu, Mungu akamkalia kimya, hakumjibu chochote. Kuna muda unaomba na Mungu amekaa kimya, sio kwamba Mungu hafanyi. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu Mungu anavifanya, lakini anashindwa kukuambia katika ulimwengu wa mwili. Wewe kuwa na ujasiri kusema hata katika shimo hili bado Mungu yuko pamoja nami. Wanamdondosha Danieli katika ile tundu la simba. Wale simba walikuwa wana njaa, wakashangaa wamemwacha simba. Wanamwangalia Danieli, wanakaa naye. Danieli anawashikashika ndevu, anawashikashika simba. Siku ya kwanza, siku zinazidi kwenda, wanadhani amekufa. Wanamshangaa Danieli yuko na simba. Simba wamemzunguka, simba wanashindwa kumla. Danieli akatoka, why me? Akasema yes, it's supposed to be me to stay with these lions. Walipoletwa watu wengine, kwa sababu sio Danieli, simba waliwararua. Kuna watu kwenye familia yako hawawezi kuingia kwenye vita unayopigana kwa sababu wao hawana hayo mafuta. Wakiingia kwenye hiyo vita watakufa. Na kwa sababu hiyo Mungu anajua hawaruhusu waingie kwenye hiyo vita. Mungu anaruhusu uingie wewe, kwa sababu utakapoingia, kwa sababu ya yale mafuta, ule upako, matamwa ya simba yatakamatwa. There is the anointing that the Holy Spirit is supposed to release jioni ya leo. Hakuna simba, hakuna Goliath, hakuna Mfilisti yoyote atakayeweza kupambana na mafuta ambayo yako ndani yako. Kuna mafuta ya wewe kusogea. Kuna mafuta ya wewe kutoka kwenye huo umaskini. Kuna mafuta ya wewe kutoka kwenye changamoto ya ndoa. Kuna mafuta ya wewe kutoka kwenye hiyo addiction. Sio kwa sababu wewe umeshindwa. Mungu ameruhusu ili ufalme ulio ndani yako uweze kuthibitika. Rapashatayaba. Zetia karamando. Borodia zeketa ramanaya. Wengine wanasema mimi siwezi kwa sababu nina udhaifu fulani, sitaweza kusogea. Paulo akasema, Mungu, kuna mwiba huu hautaki kutoka, natamani nitoke nikutumikie kwa nguvu. Alafu Mungu akamwambia, neema yangu yatosha juu yako. Sio kwamba sikuoni, sio kwamba siuoni mwiba, lakini endelea, endelea kufanya. Huo mwiba utakuwepo, lakini neema yangu itakusababisha haufi. Wanasema ni kwa sababu unaumwa kansa utakufa mwakani. Wanashangaa mwakani unapita, mwaka wa pili unapita, unaishi kama wewe, ingawa una mwiba unaitwa kansa, lakini neema ya Mungu imekufunika kwa sababu kuna mafuta kabla hujazaliwa Mungu aliachilia ndani yako. Stop praying, why me? But thanks God, like Jesus, thank you because it's me. Yes, addiction ya pombe inakataa kutoka, lakini napenda kukutumikia. Not why me. It's because why me, kwa sababu kwetu wote ni walevi. Nikitoka mimi ikatoka hii addiction, wetu wote kwa nyumbani kwetu wameacha hii addiction.
Na kwa sababu hiyo Goliath hawezi kukaa kimya, ataniongezea kiu ya kunywa pombe. Lakini ninajua kuna siku neema yako itanitoa, neema yako itaniweka huru, neema yako itanifungua, neema yako itaniketisha na wakuu katika hiyo meza. Not because I'm so spiritual, no. Kwa sababu kuna mafuta yaliachiliwa ndani yangu. Hayo mafuta yanatafuta Goliath yuko wapi? Yananitafuta, yananichukua hapa, yananiweka kwenye hii vita. Wanaona hii vita ni ndogo, wananitoa. Wanasema dubu na simba ni wadogo sana, ingawa una ujasiri wa kuwapiga, lakini hii vita ya dubu na simba sio yako. Kuna vita ya kwako, nataka uende. Don't be afraid, my friend. Don't be afraid, my sister. Don't be afraid, my brother. Don't be afraid, my parents. Don't be afraid on what you are passing through. Usikiogope iko unachokipitia. Hiyo ni vita tu, na nikwambie hao ni simba na dubu, bado kuna Goliath wa kumwangusha. Bado kuna Goliath wa kumwangusha. Don't ask God why me. Mwambie Mungu, nipe neema yako nipambane na hii vita. Nataka niachilie hayo mafuta. Ni activate hayo mafuta juu yako. Sio kwamba hauna, unayo. Lakini Roho Mtakatifu akayaactivate ndani yako. Roho Mtakatifu akafanye usimame kuwa mtu mwingine. Usiwe mtu wa kujiuliza na kukata tamaa. Uwe mtu wa kusimama na kusema nitakwenda. Kusema Mungu nitakwenda, hata kama hawatanielewa, nitaendelea lile kusudi ulilolikusudia. Ninaona hayo mafuta jioni ya leo. Mungu anasema kuna watu wachache hayo mafuta yanatakiwa kuwa activated ndani yao. Samueli akashika ile pembe ya mafuta. Ingawa Daudi alikuwa na kusudi. Na Goliath, ngoja nikwambie, kuna vita ambavyo Daudi anatakiwa kupigana, kwa sababu ndani ya Daudi kulikuwa kuna mtoto anaitwa Yesu anatakiwa kutoka katika hilo shina. Waliona miaka 1000 mbele kuna mtu anaitwa Jesus, imeshatabiriwa, anatakiwa azaliwe katika shina la Daudi. Kwa sababu anatakiwa kuzaliwa katika shina la Daudi, ngoja tumpotezee Daudi malengo, asiwaze kwenda kuwa mfalme, awaze kuchunga mbuzi na kuwa kijakazi. Na atakapofika vitani tumtishe kwa maneno, hata kaka zake wamkatae, ili kusudi lake lisitokee, ili Yesu asizaliwe. Kuna Yesu ndani yako, kile wanachopigana na wewe anatakiwa azaliwe. Kuna shina la Daudi ndani yako linatakiwa lichipue mtu anaitwa Yesu ndani yako, na wanamuona huyo Yesu kabla wewe hujamuona. Wanaiona ahadi ambayo Mungu ameiweka ndani yako kabla wewe haijatokea. Wanapambana na wewe ukate tamaa, usipigane na Goliath kwa sababu ya matusi. Wanapambana na wewe na nguvu za giza ili ukate tamaa uache kuja kanisani. Wanapambana na wewe ili ukate tamaa uache kumtumikia Mungu, ili kusudi ambalo liko ndani yako liweze kufa. Jioni na leo ninasema hakuna kusudi lolote ambalo Mungu amelipanga shetani kwa mbinu yoyote ataweza kulizuia. Hakuna jambo lolote ambalo Mungu ameliweka jioni ya leo kwa watoto wake ambalo litasababisha waache kufocus na Goliath, wafocus na watu wengine. Never give up. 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 Kwenye iko kidogo unachokifanya, never give up. Kwenye iko kidogo unachokifanya, Mungu akakuonyesha pale unapotakiwa kwenda. Kwenye iko unachokifanya, Mungu akaachilie mafuta yake sasa hivi ili yakamiminike kichwani mwako, uweze kuona kule Mungu anapotaka kukupeleka. Funga macho yako. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Baba, unajua kile kitu ambacho umeweka kwa watoto wako. Unajua lile kusudi ambalo umeweka kwa watoto wako. Samuel amekuwa akicheleweshwa kufika ili asimimine hayo mafuta katika kichwa cha Daudi, ili Daudi asianze ile kazi ambayo umeikusudia. Lakini Mungu, muda ulifika, Daudi hakuwepo kwenye eneo. Daudi alitolewa asiweze kupokea hayo mafuta. Lakini kuondolewa kwa Daudi haikumaanisha Samuel atampaka mwingine yoyote mafuta. Hapana, kwa gharama yoyote Daudi alitafutwa. Mungu, kwa gharama yoyote, kila aliyebeba ufalme ndani yake akatafutwe popote alipo. Kila mwenye ufalme katika familia yao akasakwe popote alipo. Kila mwenye ufalme kwenye hiyo ofisi akatafutwe popote alipo. Kila mwenye ufalme kwenye hiyo ndoa akatafutwe popote alipo. Kwa sababu mafuta hayataachiliwa mpaka aliyebeba kusudi amefika. Mpaka aliyebeba lile kusudi amefika, ndipo hayo mafuta yataachiliwa. Hawatakula chakula, hawatafurahi, hawatafanya chochote mpaka Daudi amefika katika hiyo meza. Hiyo meza imeshaandaliwa. Hiyo meza imeshaandaliwa. Hiyo meza imeshaandaliwa. Where are you, Daudi? Where are you, David? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you, David? The food is ready. The prophet is ready. But where are you, David? The anointing is ready. But David, where are you? Wherever you are, David, Holy Spirit, allocate the David. Allocate him. Pale alipo huyo David. Haya mafuta ninayoenda kuyaachilia. Mungu, David yuko wapi? David yuko wapi? Popote David alipokaa, awekwe tayari, aletwe, aletwe, aletwe popote alipo, kule alipo katika ulimwengu wa roho. David alipo, David alipo, aje mahali hapa, aje mahali hapa, aje mahali hapa. Hata kama wamemshikilia kule kwao kijijini, ninamuita katika ulimwengu wa roho arudi hapa. Yes, hiyo madhabahu iliyomshikilia, hiyo madhabahu iliyomshikilia, hiyo madhabahu iliyomshikilia kule nyumbani, kule kijijini, kule kwa waganga, kule kwa mizimu, kule kwa babu na bibi, kule walipomshikilia huyo David, kule walipomshikilia huyo David. I call it right now. Wherever you are, David, the anointing is here waiting for you to come. The anointing is here waiting for you to come. Where are you, David? Where are you? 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 I am namwachia huyo David alipo. Yes, yes, yes. Ninatuma hao malaika kule nyumbani, kule kijijini, kule kwenye hiyo madhabahu, wamwachie huyo David. Wamwachie, wamwachie. Haya mafuta ni kwa ajili yake, sio kwa ajili ya Eliabu, sio kwa ajili ya ndugu zake, sio kwa ajili ya Shamu, sio kwa mwingine yoyote, ni kwa ajili ya David. This anointing specifically kwa ajili ya David. Yule aliyeandaliwa kuwa mfalme, yule aliyeandaliwa kuwa mkuu, yule aliyeandaliwa kuwa boss, yule aliyeandaliwa kuwa waziri, yule aliyeandaliwa kuwa mkuu katika hii nchi, wale wakuu kina David. Yes, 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 yes. Haya mafuta ni kwa ajili yao. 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 Haya mafuta ni kwa ajili ya kina David. Where are you? Where are you? Where are you, David? Where are you? Where are you? Yeah. The anointing is here. The anointing is here. It's just a time. It's just a time to let it now, to let it now, to let it now. In you, in you, in you. Ay. Wale wakuu kwenye utumishi ndio hao wanatakiwa haya mafuta.
Wale wakuu kwenye biashara ndio wanaotakiwa haya mafuta. Wale wakuu kwenye industry ya muziki ndio wanatakiwa haya mafuta. Wale wakuu kwenye utumishi, wale wakuu kwenye biashara, wale wakuu kwenye nyanja yoyote, professional yoyote, ndio haya mafuta ni kwa ajili yao. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ah, Holy Spirit, we are ready now for your oil. We are ready now for your anointing. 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 Release it, release it. Hayo, hayo, hayo. Juu ya vichwa vyao, juu ya vichwa vyao, juu ya vichwa vyao, juu ya vichwa vyao. Ninachia mafuta, ninachia mafuta, hayo mafuta, ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo. Juu ya vichwa vyao. Kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja apokee, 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 apokee. Hayo mafuta, hayo mafuta juu yake, hayo mafuta juu yake, hayo mafuta juu yake. Ninaachilia hayo mafuta, ninaachilia hayo mafuta, ninaachilia hayo mafuta. Yashuke, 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 yashuke kwa jina la Yesu. Yaingie hayo mafuta, yaingie ndani yao, wabadilishwe ndani yao, ule ukuu ukae ndani yao, ule ukuu chemke ndani yao, ule ukuu chemke ndani yao. Waanze kufanya kwa tofauti, waanze kufanya kwa tofauti. Na ruhusu hizo spidi sasa, na ruhusu hizo spidi sasa, hizo spidi, hizo spidi, hizo spidi, hizo spidi kwenye ulimwengu wa roho. Hayo mafuta yaende, hayo mafuta yaende. Zile kamba zilizowafunga kwa sababu ya hayo mafuta, hizo kamba zinakatika. Zile kamba zilizowafunga katika ulimwengu wa roho zinakatika, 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 zinakatika in the mighty name of Jesus. Kimbia kwa spidi, kimbia kwa uwezo wa Mungu. Tenda usichoweza kutenda, fanya usichoweza kufanya. Hayo mafuta yako juu yako, hayo mafuta yako juu yako. Sasa, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Hakuna dubu atakaye kuzuia tena. Hakuna simba atakaye kuzuia tena. Hakuna Goliath atakaye kuzuia tena. Prayer point yako haitakuwa why me, itakuwa asante Yesu kwa sababu mimi umenitumia. Kuanzia sasa ninabadilisha ulimwengu wa roho kuhusu wewe. Zile favor za kimungu ziendane na wewe. Ule utumishi uliokaa ndani yako ukakimbie. Lile jambo ambalo Mungu amelikusudia likatokee. In the mighty name of Jesus Christ, I pray. Amen. Kile ambacho ulishindwa kufanya, nenda ukakifanye kwa huu upako. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako na unaona ni Mungu amekiweka, hata kama kimeleta matokeo mabaya, nenda kakifanye tena. Kwa sababu leo kuna dimension tumeunlock katika ulimwengu wa roho. Kuna dimension umeingia ambayo unaanza kumuona Mungu akitembea kwa namna tofauti kwako. Yule uliyekuwa jana si ambaye uko sasa hivi. Wewe ni mtu mpya. Yes.